Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
What's up everybody, it's another beautiful day. Ni siku nyingine tena ambayo nimeweza kuiona mimi na wewe, na kama unavuta pumzi ambayo hatuilipii kama ilivyokuwa mimi, basi hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama tunavyojua bwana, Tanzania mtandao au mitandao ina visanga vyake, ina visa vyake, ina maajabu yake. Na nikwambie tu, mwaka uliopita dada yetu Diva alifanikiwa kufunga ndoa na mume wake Sheikh Abdulrazak, ambaye anajulikana hivyo Sheikh Abdulrazak, na huyu ni hodari sana katika zile nyanja za uganga au niweza nikasema ni shehe huyu, ni Sheikh Abdulrazak. Walifunga ndoa ambayo kila mtu alifurahia, wengine waliponda. Kama unavyojua kila chenye kizuri hakikosi kasoro na kila chenye kasoro kina uzuri wake pia. Yes, so kupitia mtandao wa Instagram jana Diva aliposti picha na kuandika ujumbe single lady, ambao kidogo litatiza watu na kujiuliza kunani au imekuwaje tena, ina maana ameachana na mume wake, kwa sababu yale matashtiti yamekuwa kama hayaonekani siku hizi ya kulishana, kukatana katana kucha na vingine vingi ambavyo walikuwa wanavifanya katika mtandao wa Instagram. Baada ya kukatishwa, inawezekana watu wakawa wameamini kwamba tayari bwana Diva ameachana na mtu wake huyo Sheikh Abdulrazak. So baada ya hapo Mwijaku akaenda katika mtandao wake wa Instagram na kuandika kitu hiki hapa hichi ambacho naenda kukusomea hivi sasa. Aliandika hivi: ndoa sio kwapa, nasikia na dada yenu mwenye mdomo kama kifyera. Kaachika. Mimi sijui maana kifyera ni nini. Kaachika na mganga wake. Ngoja asomewe dua na ubani maiti, hata sauti haitatoka. Alichokimalizia hapo sitakitaja. Alafu akaandika ujumbe, mbona hamsemi jamani, kumbe ni kifyera naye chali. Nadikia positive kipimo kikubwa. Akacheka tena, akaweka alama za kucheka. So baada ya hapo naona kama Diva amemjibu hivi. Kulingana na kile ambacho amekiposti Diva inaonyesha kama amemjibu. Kuna mchicha mwiba fulani anatafuta vita ya maneno na mimi. Mwambieni sitoi airtime kwa chawa. Alichokisema hapa sitakisoma. Alafu akaandika na ujumbe kwamba anajijua Damwija, endelea kutouch hizo wall. Mi usinijaribu, mi mtoto wa Tanga na maneno machafu hayo yako trailer. Last time checked da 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 da. Mchicha mwiba tu inazi bishana na bayo mwenzako mbwa. Mimi Diva my dear, jipange. Na siku hizi naona unapunguza kuiba simu za wafanyakazi wenzio. Kengewe sura kama, akaeka maka then akaeka vidotidoti ya nyani. Mambo ya ndoa yangu hayakuhusu. KLMY. Akiwa anamaanisha hapo, kafupisha kidogo kwa kuweka tafsida. Nafikiri ilikuwa ni tusi. Afu mume wangu I say. Hapo pia tutatumia tafsida au tutalinda kidogo utu wa mtu. Nyau wewe, unanijua mimi namba chafu kabisa, na uzungu na uswahili pia. Yaani na sifa zako zote unaleta na unavyopenda uzungumziwe, ila chicha mwiba na that one, and that one my dear is something you will live with it forever. Akaeka hashtag, akaandika, utasoma mwenyewe mtazamaji. So ni hayo tu. Hii nafikiri ni vita ambayo imeibuka upya kupitia mtandao wa Instagram kati ya Diva na Mwijaku. Nafikiri majibizano yameanza rasmi. Sasa tuone hii vita itaishia wapi au mwisho wake ni wapi. Mimi nitaendelea kupa update zote kupitia hapa hapa Lokoma TV. Endelea kukaa nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii kama Instagram tunapatikana kama Lokoma TV, bila kusahau YouTube tunapatikana kama Lokoma TV. Instagram tunapatikana kama Lokoma TV underscore, lakini YouTube kama Lokoma TV. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. So nikutangazie tu rasmi kwamba hii ni vita mpya mjini kati ya Mwijaku na Diva the Boss. Until next time, bye bye.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.